Niwahakikishie Maziwani na maeneo mengine ya Zanzibar mazuri yataendelea kuja.
Mheshimiwa Hemed ameyasema hayo wakati wa ziara kukagua miradi ya maendeleo inayojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa fedha za mkopo wa IMF mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha na kuwa balozi wa kulinda miundombinu hiyo ili idumu kwa muda mrefu na kuwafaa wananchi wa vizazi vijavyo.
Niwaombe sana, shule hizi ambazo zinajengwa ni za kwenu wananchi ambao mko jirani. Tuendelee kuzitunza na tuendelee kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba kazi hizi zinafanikiwa vizuri sana kwa kiwango chote kwa maeneo yote ya Zanzibar.
Makamu wa pili Rais wa Zanzibar amewataka kandarasi waliopewa miradi hiyo kuhakikisha na kuwa bora kwa mujibu wa mikataba makubaliano, na kuongeza kuwa serikali haitahusika na hasara yoyote itakayotokana na uzembe wa kandarasi hao. Mheshimiwa Hemed ameongeza kuwa ni vyema kwa wakandarasi hao kuzingatia muda kumaliza miradi hiyo na kuwataka kuongeza juhudi ya kujiandaa kutosita kwa miradi hiyo kipindi cha mvua kitakapofika. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amewataka wananchi wa Zanzibar kuendelea kuiamini serikali yao inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambayo imebeba jukumu la kuwatumikia wananchi wake.
Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi, tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Mwinyi, tuendelee kushirikiana na serikali yetu ya awamu ya 8, lakini tuendelee kushikamana wananchi wa Makangale na maeneo mengine yote mnaotusikiliza. Miradi hii imalizike kwa salama, na ikimalizika ni faida kubwa sana kwetu sote Wazanzibari.
Katika ziara hiyo ambayo ni tamati ya ziara makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ya kukagua miradi inayojengwa kwa fedha za mkopo wa IMF katika mikoa yote mitano ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemed ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi waliojitokeza katika ziara hizo, hatua ambayo inaonyesha kuunga mkono kwao ujenzi wa miradi hiyo.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote wa Zanzibar, kwanza kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wametuonesha katika maeneo yote ambayo tumepita, lakini kwa uzalendo wao ambao wanajionesha kujitolea kwenye maeneo hayo. Si kupita hata pahala pamoja ambapo mkandarasi amelalamika hapati mashirikiano. Mashirikiano ni makubwa, na naamini miradi hii ni yetu sote Wazanzibari. Tuendelee kujitolea na tuendelee kuhakikisha kwamba tunaisimamia vyema na imalizike kwa salama.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui amempongeza makamu wa pili Rais wa Zanzibar kwa kuamua kukagua miradi hiyo na kueleza kuwa hatua hiyo ni ya kupigwa mfano. Mheshimiwa Mazrui amewataka wananchi kuiamini serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mipango madhubuti iliyowekwa kwa maendeleo ya wananchi wake.
Tarajio makubwa sana chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuombe dua mambo haya yaende vizuri, na ikamilika haya basi mazuri zaidi mtayaona. Mkandarasi yoyote atakayezidi wiki 4 delay tunamnyang'anya kazi. Makandarasi wote lazima jitahidi delay isikavuka wiki 4.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Matar Zahor Masud amesema serikali ya mkoa imekuwa ikitembelea miradi hiyo ili kuona maendeleo yake na kuahidi kuendelea kutoa mashirikiano ya kutosha katika kukamilika kwa miradi hiyo.
Kimsingi tumekuwa tunakuja mara kadhaa, lakini wenzetu kwa kweli kasi wanakwenda nayo ni ya kuridhisha sana. Matarajio yetu hata na ubora nao utakuwa mzuri.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili Rais wa Zanzibar.